Masanja Television, we do gospel.
Okay, time yako ambayo unachukua kujifunza mengi sana kutokea kwa vijana mbalimbali hapa nchini Tanzania. Mimi nimekuleta ama nimekutanisha na kundi kubwa la wanafamilia ambao wenyewe wamejisacrifice kwa ajili ya vijana wenzao na kufanya movement kubwa ambazo zenye manufaa kwenye jamii, yani positive movement ambazo zimeanza kuleta matokeo. Sio miaka mingi, ni miaka miwili tu ambayo wameitimiza kwenye tuseme game, tuseme industry sawa, tuseme kwenye movement zao pia ni sawa, kwa sababu yote yamekuwa yote na yote yamekamilika, kwa sababu kazi zao zishaanza kuonekana na manufaa yameanza kuonekana kwa kiasi kikubwa sana. Mimi naitwa Evans Job, hii ni Masanja TV. Nipo na DOCC Family, ndo kundi ama familia kubwa ambayo inafanya harakati za kuwakutanisha maelfu ya vijana hapa Tanzania na kufanya movement nzuri, kuwafundisha, kuwapa elimu ya ujasiriamali, kujifunza jinsi gani kijana aweza kujiamini, na masomo mengine mengi, lakini ndani yake ukiwa na vitu vingi ambavyo vinaendelea ndani ya familia hii. Kuna praise team, kuna TV humo ndani, kuna maproject mengi mengi wataenda kutuambia hapa. Sasa nipo na timu nzima, lakini nitaongea na viongozi. Mambo vipi?
Inakuwaje?
Shwari.
Fresh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Hivi kwa nini vijana wanashindwa kusemaga Bwana Yesu asifiwe?
I think ni confidence tu. Mtu anamwogopa Yesu alionaye, lakini kama unajua ukimtambua ambaye unaye haitakupa shida.
Hii kutaja Bwana Yesu asifiwe ni ushamba labda?
No, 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 sio shamba. Ni the matter is ni kuunderstand yule ambaye unamtaja, yaani unamuelewa ambaye unamtaja, hicho ndio kitu cha kuzingatia.
Sawa. Mimi nilikuwa nataka nifahamu tu kuhusiana na hilo, kwa sababu vijana wengi tushazoea zile oya, inakuwaje nini? Ukimwambia Bwana Yesu asifiwe kama unamkata fulani hivi. Sawa, basi nipo na vijana ambao wenyewe wana appreciate kile ambacho wanakiamini, alafu waone aibu kutaja Yesu. Sisi tunataja, si ndio jamani? Yeah. Natamani kufahamu. Yani nimesikia mengi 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 kutoka kwa viongozi, lakini kitu ambacho nataka nifahamu kuhusiana na project ambazo zipo ndani ya DOCC. Nasikia kuna project nyingi nyingi ambazo zinaendelea. Labda mtazamaji anatamani kufahamu ndani ya familia yenu kuna vitu gani ambavyo mnaviendesha kama vijana.
Okay, kwa majina yangu naitwa Benedict Limo. Sisi kama Disciples of Christ Corporations tunafanya vitu vingi. Projekti kubwa ambayo imetukutanisha sisi kama vijana ni kuwarudisha watu wengi kwa Yesu. Hicho ndio kikubwa. Vingine ni vya ziada tu. Lakini kama Disciples tunafanya vitu vingi. Tunafanya praise and worship. Lakini kikubwa, unajua sisi tuko kama familia, tunaishi kama familia. Sawa? Na kwenye familia kuna vitu vingi. Ukiachana na kuimba, kusifu na kuabudu, lakini kuna vingi ambavyo kama vijana tunapitia ambavyo sisi kama Disciples tumezingatia kwenye hivyo kuhakikisha tunaweka vijana pamoja kwa kuwa, naweza nikasema kwa kama ni kuwanyoshea njia, sijui niekeje, ila namna ya ku, I don't know naweza nikaisemaje, lakini ni kuwa, yani kuweka katika mstari ambao unatakiwa kuwa, labda naweza nikasema hivyo. Yeah, mimi naweza nikaongelea kwa nafasi yangu kama relation manager, manager mahusiano. Jukumu langu kubwa hasa mimi kama relation manager ni kulink disciples na disciples, yani sisi kama disciples wote, lakini ni kulink disciples na watu wa nje, kwa maana jamii ambayo inatuzunguka. Yes. Kwenye kulink kuna vitu vingi ambavyo vinatokea hapo. So sisi kama ndani tunahakikisha kama vitu, kwa sababu kwa disciples imejumuisha watu wengi. Kuna wanafunzi wa A levels, kuna O levels, kuna viewers na kuna vijana ambao ni wafanyakazi, wafanyabiashara, wako wengi. So kwa upande wa ndani sisi kama familia tunahakikisha hasa wale wanafunzi ambao wanasoma katika level mbalimbali, tunafuatilia performance zao, tunahakikisha tunawasupport kwa mahali ambapo tunaona tunaweza tukawasupport. Yes. Lakini pia tuna plan ya kuzidi kuwafuatilia hata shuleni, katika mashule yao. So unajua?
Se?
Yes.
Kuna mtu ashaye kutaja matokeo yake hapa jamani? Jamani, labda kuna mtu anasoma labda hapa. Kuna mtu anasoma hapa. Jamani, mnaosoma basi hivi. Na mimi nasoma, tunaosoma hivi. Mathe ngapi dada pale ule mtihani wa Ijumaa? Jamani, viongozi tunafuatilia lakini kwa ukaribu kabisa.
Exactly true. Tunawafuatilia sana, yani sio kidogo.
Mathe pale
Sisi yani wakwetu hawabahatishi. Yani labda nikwambie hivyo, yani sasa mwanangu, yani wakwetu sisi hawabahatishi.
wanafanya kweli.
Yani ni kwenye matokeo and we are not fake. Yani ni real. Hata nikisema watu walete, yani hatubahatishi kabisa.
Matio hapa wapo.
Yes, wapo. Yani so, na ni kweli utaona matio very soon, matokeo yakitokea wakifanya form 4 mtihani. Utaona matio. Kwa hiyo hata kitu kidogo, yani ni vitu vidogo, sio kitu cha sijui, yani naona it's very small thing.
Mathe mzee baba.
Math sio kitu.
Jamani Mathe vipi? Sawa bwana, mtindo wa kufuatilia matokeo ama kufuatilia mahudhurio ama mwenendo wa jinsi kama vijana ambao wapo ndani ya timu ya DOC wanafanya huko mashuleni na vyuoni ni system ambayo imewekwa ndani ya familia hii ili kutambuana wapi tulipo na maendeleo yetu ya wapi tunaelekea, kwa sababu ndoto zao sio tu kuwafikia vijana, lakini ndoto zao na wenyewe kufika mbali, kupata vijana ambao watasaidia taifa kwa wakati ujao. Sasa kuna talent nyingi humu, sio?
Yes, zipo nyingi. Kuna watu wanaimba na kuna wanaoweza ku motivational speakers wapo pia umumu, lakini hata mimi naimba and naweza nikaimba na my family. This is good family by the way. Kwa hiyo we love each other. Unajua? Yeah. And
Kwa hiyo ni kuimba na motivation speaker. Kuna talent gani nyingine watu wanatamani kusikia? Labda kuna mtu mcheza mpira yupo kule, zipi?
yes, wapo wacheza mpira wengi, kuna wanaocheza hadi taekwondo. Do you know taekwondo?
Taekwondo kwenye Injili.
Karate. Yes. Unafanya kwa sababu ya kumtangaza Kristo, sio kitu kibaya. Yes.
Sawa sawa.
Wapo.
Kama ulikuwa hujui tu, hiyo michezo ambayo unaitumia kukaa uchochoroni alafu kuwapiga watu hivi, kuchukua smartphone na vitu kama hivyo, unaweza ukaitumia pia kwa Yesu, alafu ukawakusanya maelfu alafu, si ndio jamani? Au kuliko kukaa uchochoroni kuwapiga watu ile, unaweza sio nzuri.
Inakuwa sio nzuri. Yeah, ni unaweza ukatumia kile ambacho unahisi ni kibaya kwa watu, kwa kigezo kikawa kizuri kwa watu.
Sawa kiongozi. Mambo nani?
Poa, Caroline.
Unaimba wewe?
Napenda kuimba ila kuimba siko vizuri, I'm learning.
Unafanya nini?
Mi kufanya
Masanja Television, we do gospel.
Ya, ndani ya una talent gani ndani ya DOC?
ndani ya DOC. Talent nilokuwa nayo naweza ku write poems, yeah, na kuslam them, niko nafanya practice. Kwa sababu you're not born unaweza kuongea poem. I don't know, kuna wengine ambao wanakuwa, yeah.
Wanazaliwa hivyo.
Na hiyo kitu nilijua not muda sana, ni kipindi nilivyokuwa mkubwa. Kwa hiyo I'm still learning on how to speak the poem.
Okay. Unaweza kutupa kidogo, yani remix kidogo.
Yeah. Sasa nikiwapa kidogo msinicheke, naweza nikakosea.
Ya, twende.
Okay. Naanza. Kama nilivyosema najifunza. Okay. Character is a spice to a food. Without it, nothing tastes good. Character is a catalyst to a spiritual reaction. The moment you hold a string, the demons have no other option other than fleeing. Character is when the fruits of the spirit are true, not just mere words imprinted in a history book.
Ya, umeona makofi basi, eh? Hata makofi jamani. Hamna talent ya kupiga makofi humu? Eh? Hata makofi jamani. Safi sana. Hongera. Hizi ni talent ambazo zinapatikana ndani ya DOC. Nimesikia kuna dancers pia. Una dance, sio? Unaitwa nani?
Naitwa Daniel.
Daniel. Una dance.
Yeah, na dance.
Wewe kazi yako kudance.
Yeah, of course I'm dancing. Na pia ni part ya family.
Okay.
Yeah.
Unafikiri katika kudance unaweza ukafanya vipi katika kuwaleta watu kwa Yesu? Tena unaweza kusogea hapa, itakuwa vizuri zaidi.
Maybe kwa jinsi ambavyo tunaweza kufanya kupitia dancing ni kuwajulisha watu kuwa wapo watu wengi ambao wanacho kipaji cha dancing but they don't know where to represent. Okay, sisi kwenye Disciples dance tunafanyia kwenye masherehe, vitu kama hivyo. Tukiwa na sherehe pia sisi wenyewe kama Disciples kwenye mikesha, so we do such things. So tuna wa encourage wengine kuwa upo uwezekano wa kudance mbele za watu ambao ukawafundisha kitu. Maybe wengine wakawa wanaimba, wengine wana dance, but kuna ile ya mitaani tu, si unajua sometimes ile unakuta wengi wanajiengage kwenye mambo ambayo sio, but wakipata sehemu ambayo inaweza kuwa guide wakafanya kitu ambacho kinafaa, that's cool.
Sawa. Da. Kitu ambacho pia kingine nimekigundua bwana, shikaji, kila mtu akiongea English anapita nayo. Yaani kila mtu akiongea English mpaka anasema inaingiaje sasa hapa? Yaani inatokea wapi? Kwa hiyo kuna matisha mazuri, yani maticha wazuri sana wa English pia humu. Naona watu mna strain tu.
Safi sana. Tupo na kiongozi mwingine, mambo vipi?
Safi, kwema.
Wanakutambua kama nani au unafahamika kama nani?
Okay, kwa jina kwanza naitwa Kelvin Molel. Ndani ya Disciples mimi ni kama ni baba, also ni kiongozi wa nidhamu ndani ya Disciples. Ukifuatilia timu na kusimama vyema ili tuweze kuongoza vyema injili ya Yesu Kristo.
Sawa. Sawa. Nidhamu. Ishu nzima ya nidhamu kwa vijana imekuwa ni mchakato mkubwa sana. And unafahamu vizuri mambo yetu yalivyokuwa mengi na vitu kama hivi. Unaweza vipi kumaintain tabia za vijana ambao wapo hapa na kila mtu akiwa na tabia aina yake na wote tukawa katika mstari mmoja kama familia na vitu kama hivyo, and still na wewe ni kijana. Na wewe pia unaweza kuchukulia poa vile vile. Unaweza vipi kumaintain wote mkawa katika tabia moja ambayo mnaenda nayo na ni nzuri?
Yaani swali zuri, ila unaweza kumfuatilia mtu kwa mmoja mmoja kwa nafasi yake, na hata tunapoita watu katika timu, kila mtu anakuwa na namna tofauti ya tabia yake. Ni muhimu kukaa naye na kuzungumza naye vyema na kutambua kile alichokuwa nacho ndani yake, ukifuatilia, ukitengeneza vyema ili apate, yani sijui nisemeje, sababu tushatambua kwanza vijana wengi hapa tunao tuliokuwa nao ndani ya timu yetu wana kitu fulani. Sasa ukishatambua kama kuna dancer, kuna mwingine alikuwa na dance mtaani, unapomuingiza huko ukakaa ukazungumza naye, ukamjulisha kwamba kuna Yesu na ukamtengeneza nidhamu yake akawa vyema, tunapata kuongoza naye vyema. Kila mtu ana tabia tofauti tofauti. Ukisema oh, huyu ni mwacha na nidhamu mbovu, hawezi kuwa kwenye timu. No, Yesu alikuja kuwachukua wale, alikuja kuwatafuta wale wenye mapungufu, sio ambao wamekamilika. No. Sasa ni kukaa nao na kuwazungumza, kuwapa habari za Yesu Kristo. Yesu anatakiwa uende kwa mwenendo fulani fulani fulani. Ukiwa ndani ya Yesu unatakiwa uwe hivi, uwe hivi, uwe hivi, uwe hivi, na kila mmoja apata kubadilika. Katika timu yangu tangu nimepewa hii nafasi sijaona challenge yote kuhusu vijana wangu wakiwa na upungufu ndani ya nidhamu zao.
Kabisa.
Yeah, kabisa.
Kabisa yani.
Sijapata malalamiko nje kusema bwana mtu fulani mbona yuko ndani ya DOCC ana kitu fulani, mbona tunakutana mtu yupo ndani ya timu yako akiwa huko nje anakuwa hivi.
Kabisa kabisa.
No, sijapata hizo taarifa.
Say. Sawa basi, mimi nimezungumza na hao tu kukufahamisha mengi ambayo yanafanyika ndani ya familia kubwa hii ambayo lengo lake kubwa ni kugusa maelfu ya vijana hapa nchini Tanzania, na mipango mingine ya kwenda nje ya Tanzania nafikiri ipo, si ndio viongozi? Nafikiri ipo hiyo mipango, si ndio jamani? Ndio. Ama ndo nasema nawajaza. Sawa bwana, mimi nilikuwa napiga story na vijana wenzangu, marafiki zangu, moja kati ya wanafamilia ambao kazi yao kubwa ni hiyo. Endelea kutazama Masanja TV. Jina langu naitwa Evans Job, Evans Kazi. Unaweza kaniita hivyo. Usiache kusubscribe Masanja TV, kutufuatilia for updates mbalimbali ambazo tunakufikishia kupitia access yoyote ambayo unatumia kutufuatilia kama Masanja TV kwenye channel ya YouTube. Stay tuned. Until the next time. Bye.
Masanja Television, we do gospel.